Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Sasa mme wangu, unajua kabisa yule mtoto wetu ni mtundu. Ina maana nisimpe nafasi hata kwenda kucheza?
Maria mke wangu, mara kadhaa nilishakwambia kuwa makini na mtoto. Umeona sasa?
Hapa ndipo mwenyewe nimechanganyikiwa mme wangu, haya mambo sio ya kulaumiana sasa hivi. Tujue tu tunampataje mtoto wetu basi. Ah. Mama Juma, sasa hivi samahani, umenionea mwanangu Bashiru.
Be. Nzuri. Kwa leo hapana.
Umeona sasa?
Mungu wangu mimi mwanangu.
Tutaendelea kumtafuta mpaka saa ngapi sijui.
Mke wangu. Nini?
Fanya haraka uje.
Kuna nini?
Tumbo.
Tumbo?
Wewe Clara. Nini? Clara. Una nini mke wangu? Clara. Kimekuta nini? Clara. Clara.
Naomba maji.
Nataka maji. Kunywa maji. Taratibu. Clara. Kimekuta nini? Hmm? Niambie mke wangu ana tatizo gani? Clara.
Naomba tena maji ya kunywa.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Tunu, mambo?
Poa. Shem, vipi hali?
Hali si salama sana.
Kwa nini?
Samahani Tunu, hujanionea mwanangu Bashiru kubondeni?
Bashiru? Hapana. Kwani kuna tatizo gani?
Shemeji, Bashiru tangu aondoke asubuhi nyumbani mpaka sasa hivi hajaonekana. Hivi tuko katika harakati za kumtafuta.
Haya basi, kama utanionea utakuja kunifikisha taarifa nyumbani.
Sawa, poleni.
Asante.
Tushapoa shemeji.
Haya.
Wow. Robi. Wow. Mambo safi, karibu.
Za saizi wazima? Ah, shakaribia.
Zau karibu.
Zuri, nashukuru Mungu wote ni wazima.
Leo tupokee, labda hata kuna zawadi.
Apokee begi lina nini, lina nguo tu jamani.
Labda mtuletea zawadi.
Sasa zawadi hiyo naipata wapi? Kule kwenye nimetoka usiku usiku. Unajua? Nilienda tu kusalimia jamani, nimetoka mjini.
Hata miogo.
Miogo napata wapi, msimu wake ushapita jamani.
Basi nazi.
Nazi na mvua hizi, huyo mkwezi anapanda vipi jamani kwenye mnazi?
Haya mwayo.
Haya.
Karibu.
Haya, nashukuru wazima lakini.
Karibu tupo. Wazima.
Haya.
Kama watu hawajatoka kijijini kuione.
Shaibu.
Kabadilika.
Shaibu.
Nisuke basi na yule moja masaa mangapi?
Shaibu.
Ka.
Shaibu. Shaibu. Madam. Ndugu yangu leo kaenda kazini mapema.
Nani?
Shaibu.
Shaibu?
Mama! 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 Mungu wangu, mama umeenda wapi? Mama!
Halo?
Alo mama.
Mbona unaongea kama uko sawa?
Ni kweli mama, siko sawa. Mjukuu wako Bashiru tangu asubuhi haonekani nyumbani.
Ha? Kaenda wapi?
Nilikuwa ndani nafanya usafi, baada ya kutoka nje sijamuona. Nilimwacha nje, alikuwa anacheza mama. Na nimejaribu kutafuta kijiji chote haonekani. Uko wapi mama?
Mimi niko mbali mwanangu. Yaani niko mbali sana. Nisubiri, mimi nakuja sasa hivi.
Basi usichelewe mama.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Kuvet. Kuvet. Kuvet.
Mke wangu.
Kuvet. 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 Kuvet.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Au jana hajarudi?
Sisi tunajua mmesafiri wote.
Safiri wote? Mimi safiri peke yangu, sisafiri na Shaibu.
Makubwa. Maana tangu umeondoka leo siku ya 4 hatujamuona.
Hata ndala zake hatujaziona.
Mimi safiri peke yangu, Shaibu nilimwacha. Shaibu. Shaibu.
Mbona mtu hata kwa ameenda. Hapa toka akapata kijidemu huko kimemfungia. Sasa kuja naenda. Vijana sasa hivi.
Wa madau.
Oya, vipi?
Inakuwaje?
Fresh.
Vipi ushafika maskani hapo?
Maskani, mimi nipo maskani.
Nani ndugu yangu Shaibu hujanionea hapo?
Ah, Shaibu sijamuona.
Mimi nilikuwa nimesafiri, nimerudi lakini sasa mlango umefungwa, nafungua hapa haipo na hata kwa majirani hapa hajaiacha.
Sijamuona. Ah, sasa kwa ameelekea wapi?
Basi kama utamuona utanipigia simu utaniambia au mwambie mimi namtafuta nisharudi, aniletee funguo.
Ah, poa, hamna noma.
Kila siku anamwambia ukiondoka funga mlango, funguo acha kwa majirani.
Kwani anasemaje rafiki?
Hajafika hata kula hayupo.
Sasa kwa kaenda wapi huyo?
Shaibu. Shaibu.
Atafanya mabaraka.
Ndo saizi mnarudi.
Mama.
Binadamu wabaya, Binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Hodi. Mama. Mama.
Be.
Mama.
Be. Karibu.
Na saizi mama.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba. Za huko?
Ah. Kwema si kwema.
Vipi, mbona kijasho chembamba kinakumwagika hivi?
Nilikuwa nakuuliza vipi Bashiru alifika huko?
Bashiru?
Ndio.
Sasa Bashiru kwa atakuja na nani? Au amekuja saa ngapi?
Mama. Bashiru toka asubuhi haonekani nyumbani. Tumemtafuta kijiji kizima. Hatukumpata. Sasa nilijua labda amefika huko.
Unanitania eh?
Najua utaumia sana mume wangu, lakini yapaswa kuvumilia. Mwanaume kuoa mwanamke maskini ni maamuzi yake. Mwanamke kuolewa na mwanaume maskini ni ujinga wake. Mimi sio mjinga mume wangu, ila naweza kuigiza ujinga. Kwa tulipofikia niseme basi inatosha. Ni miaka 3 sasa sijaona mabadiliko yoyote kwenye ndoa yetu. Nimejitahidi kuvumilia miaka yote 3 kushindia ugali dagaa, ugali kisamvu. Ilifikia hatua umenilisha hadi ugali na chunga. Nimeamua maamuzi haya nikiwa na akili zangu timamu bila kushawishiwa na mtu. Usinitafute. Nimepata mwanaume niliyekuwa nikimuhitaji katika ndoto za maisha yangu. Asante na ninakushukuru kwa kunileta mjini na kutakia kila laheri katika maisha yako. Endelea kupambana na genge lako. Ipo siku utapata duka.
Mtoto fala kweli madani rafiki yangu. Makelele yote rafiki yangu sio kalala ndani afu mnapiga makelele hapo kumbe mtu yupo ndani sijui anatusanifu. Wewe Shaibu. Wewe Shaibu.
Hata ukisikia usingizi sio hivi.
Ah.
Au kalewa.
Kulala gani huko rafiki yangu makelele kama haya muda wote tunapiga makelele hapa. Wewe Shaibu. Shaibu.
Tena kufanya supply.
Shaibu. Surprise hiyo surprise gani? Wewe Shaibu. Unajua mimi nitavunja mlango afu kitasa utanunua wewe ujue.
Sasa karudi saa ngapi? Kwa sababu mimi siku mbili sijamuona.
Wewe Shaibu. Shaibu. Wewe Shaibu. Kinachofuata nitavunja kitasa ujue utanunua kitasa ujue.
Wewe vunja tu mlango shauri yako.
Shaibu.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, Kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki yao. Binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,